Ali wali mkavu.
Amekuja ametueleza, akatuambia akaunti yake iko na nini, iko na 100,000 na nini 50,000.
Na 50,000.
Sasa kwa mimi leo anipe paybill niongezee 50,000.
Aha. Aha. Oh.
Kwa hiyo
Eh.
hii paybill kwa sasa, kabla hatujatoka, na nataka nitoe kwa niaba na kwa nguvu ya yule aliyenishika mkono, kakangu anaitwa deputy party leader nani, governor
Aha. Aha. Samad Sharif.
Governor,
Osman
sisi wengine twamwita handsome boy. Eh? Wamuona mtoto wetu, mtoto wetu Mama Mishi, Mama Mishi, umesikia Mama Mishi alikuwa atafungua chuo hapa, sio?
Ndio. Ndio. Mboko. Ndio.
Na mimi nataka kusema leo ningekuwa nafasi ya kufungua chuo tena, mume angekuwa wa wapi?
Aha.
Mume angekuwa wa wapi? Mume angekuwa wa wapi?
Mamburui.
Sasa niangalieni vizuri, mimi na Mambrui, Mambrui na mimi na Mambrui, Mambrui na
Na Mamburui. Wewe.
gavana wetu kakangu. Kile kitu nataka kuomba hawa vijana wetu tuwatafutieni kazi.
Ndio.
Hawa vijana na kufa nao, manake wao ndio watawasaidia wazee wetu.
Ndio, ndio. Ndio.
Na hii sand dune naipromote kwa sababu ya nani? Ya vijana.
Ndio.
Sand dune naipromote kwa sababu ya nini? Ya vijana. Na sisi leo sio mwisho, leo sio wallahi, mtatuona tena.
Mwisho. Inshallah.
Tarehe 27 naomba kaka zangu, ndugu zangu, watoto wangu na watoto wangu, nataka kuambia hiyo siku mimi naomba mushikilie tu ile hiyo mambo kidogo tu, nendeni mpiga kura alafu murudi.
Kabisa. Aha. Bungeni.
Mupige kura alafu murudi. Lakini hiyo kura kila mkikumbuka kumbuka, Mama Mishi amekuja kuomba kura, Mama Fatma Masito amekuja kuomba kura, gavana wetu, kiongozi wetu, CS wetu Ali Hassan Joho amekuja kufanya nini?
Baba. Kuomba kura.
Kwa hivyo tusirini jamani, sawa.
Msijali.
Kwa hayo machache, mimi nasema wazee, vijana, Mambrui, baada ya tarehe 27 ndiyo ngoma tutakuja kuchapa, na tukipiga hiyo ngoma tunakumbuka nini? Tunakumbuka lazima tuje tuwasupport nyinyi wote.
Ndio.
Tumekubaliana kwa the empowerment ya kina mama, lazima tuje tufanye.
Ndio.
Kina mama wetu lazima tuwapromote, kweli ama si kweli?
Ndio. Ni kweli.
Vijana wetu lazima wapewe kazi, kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Huyo Ali Kombe huyo, wacha apate hiyo kiti, tumpeni hiyo kiti alafu tumwangalie hapa, tutamleta.
Ni kweli.